Naam, ndugu yangu.
Ah, naona mzigo.
Wapi tena mjomba, unazijua zile Balenciaga wanazovaa kina Diamond, alivaa Kanye West pia.
Eh? Ah, vijana siku hizi.
Sasa huyo ni mdogo wake, huyo ni mdogo wake mjomba, mdogo wake wa karibu sana.
Ah, mjomba uko vizuri. Ah, ngapi hiyo?
Hii mjomba, hii kwa hela ya Tanzania itajwi, inatajwa kwa dola.
Ah, watu wanaongeza sifuri mjomba.
Anaongeza sifuri pale.
Sasa mjomba, bwana, leo Jumatatu, wiki mpya, siku ya vijana duniani.
Ndio, Jumatatu leo bana. Kumbe leo ni siku ya vijana mjomba, na kila mwaka tunaadhimisha. Sasa unajua kuna changamoto ya sisi pia kujua nani kijana.
Eh. Changamoto gani tena? Acha bana.
Nataka kujua hiyo ipo, nenda pale, nenda mjini tu au maeneo ya mikusanyiko ya watu, alafu waambie vijana mbaki. Wewe kaseme tu vijana, baada ya kongamano hili au mkutano huu au ibada hii, vijana mbaki.
Vijana mbaki. Vijana. Hapo ndio utaona.
Alafu kaa pale, ona vijana watakaobaki. Yaani kuna mtu mwingine anajifikiria mimi ni kijana, mbona sina hela? Mimi ni mzee, mbona sura yangu iko hivi? Kwa hiyo yeye hajui yeye ni kijana au ni mzee. Kuna watu ambao mjomba ana miaka 28 tu hajui, yani anajiuliza mimi ni kijana kweli?
Lakini
Mbona kama maisha yangu mimi ameshanizeesha? Yaani haelewi, maskini ya Mungu.
Kwa hiyo shida ni pesa au
Shida mjomba, maisha yametufanya tumeshindwa kutambua, sio tu kutambua uwezo wetu, kutambua hata umri wetu. Yaani sasa hivi najiuliza mimi sina miaka 60 kwa nagundua bado nina 25.
Majukumu hayo.
Majukumu mjomba, mpaka mtu unasahau ujana wako. Kwa vijana mbaki, ukiangalia utakaobaki 18, 13 ndo anajiita vijana.
Eh bana. Ndio utajua.
25 najiona mimi ni mzee fulani, vijana nimeshamaliza mjomba, kumbe yani bado ni kijana mjomba.
Bado. Mchawi majukumu.
Chai majukumu mjomba.
Ukivaa mzigo kama huu, wewe kijana au mzee?
Tena ni kijana.
Mzigo kama huu mjomba?
Sasa hii ndio ya vijana.